Hii wanaita helto. Helto. Ukitamka lazima uwe umekula maharage ya kukata, mkate wa kumimina, supu ya samaki kutoka Tanga. Vinywaji ni viwili, helto pamoja na anjari. Hii ni utambulisho wa Tanga, huwezi kukuta sehemu nyingine yoyote zaidi ya Tanga. Kwa hiyo nashushia zile goli mbili.
Umenigusia hapo hapo. Sasa kabla tujazungumzia kinachoendelea hapa jijini Tanga, twende Morocco bwana. Jana mtani wako ukapigwa goli mbili za fasta fasta hata kipindi cha kwanza tu. Kwanza mchezo muangalia. Je, zile goli mbili zilimfaa kweli?
Jana nilikuwa nimeshuhudia mchezo wa uonevu.
Mchezo?
Mchezo wa uonevu kwa maana gani? Nimeona jana timu ya daraja ya ligi kuu inacheza na timu daraja la nne. Kwa sababu jana ilionekana kabisa wao wana level gani, sijui umeelewa. Wanaendelea kulitia aibu taifa kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu mama ametoa ndege, mama siku zote akitoa ndege watu wanaitendea haki. Tulipewa Young Africans tukaenda tukampiga mtu Algeria goli moja. Wakapewa Taifa Stars wakaenda wakashinda ugenini ndege. Sawa, mwisho wa siku hao wanaomba ndege, wanapewa ndege, wanaenda kupigwa chuma mbili. Goli mbili kwenye fainali ni goli nyingi sana. Yaani goli mbili kwenye fainali ni goli nyingi sana. Hawa wanahisi wapo watu wa za makundi kwamba sijui watakuja kufunga goli tatu. Unamfunga kwanza nani? Na je, kwenye mechi gani? Hii ni mechi ya fainali. Unavyopigwa chuma mbili fainali, first leg unakula chuma mbili. Jamani, ngoja niwaambie kitu. Kama mnakumbuka mechi ya jana, ili kujua uzito wa fainali.
Tuambie.
Mechi ya jana kulikuwa na vitu ambavyo vilitakiwa, ingekuwa ni mechi ya kawaida kawaida, tungeshuhudia Berkane wamepata penalties tatu. Lakini si unaona refa nani mchezaji wa Simba anawavuta striker wa Berkane mikono mpaka anaanguka nao chini. Tunaona watu wanashika kwenye box. Tumeona Kagoma faulu ni nyingi nyingi sana, lakini kwa sababu ya uzito wa fainali umeona refa hajatoa hata nini penalti moja wala kadi nyekundu.
Kama sio uzito wa fainali.
Ingekuwa sio uzito wa fainali, kulikuwa na kadi nyekundu jana moja, kulikuwa na penalti tatu. Sasa hiyo nawakumbusha ni namna gani kwamba hii mechi ni kubwa. Hii mechi wasitegemee kwamba eti kama mtu kashinda goli mbili kule eti tunakuja huku kwa Mkapa, sijui tunaenda wapi Zanzibar, tunaenda kumpiga mtu tatu. Baba, hii ni fainali na unacheza na Berkane ambaye ni bingwa mara tano wa hili kombe la shirikisho, na akachukua ubingwa na katangaza ubingwa wake kabla ya mechi nne katika msimu huu. Ni timu ambayo ina ubora wa hali ya juu. Jana walimwambia baba, sikiliza, we luka luka, najua mabeki wako hawezi kukaa na mali. Luka luka, ukifanya makosa mimi nachukua na kuweka. Tumeshuhudia kipa shati, kipa bovu kuliko makipa wote Tanzania.
Spider.
Kipa shati, kipa bovu kuliko makipa wote Tanzania. Kwanza kuanzia leo nikimsikia mtu anamkompea Diarra na yule, napiga ngumi mpaka naua. Nikisikia mtu anamkompea Diarra na ule ushubwada, napiga ngumi mpaka naua.
Kwa nini sasa?
Wewe unafungwa goli unachuchumaa hapa goli hata kutambaa unashindwa kutambaa. Inapigwa hapo unafanya hivi kama anti. Yaani mpira unapigwa hapo unafanya hivi. Kweli unacheza vidole juu mechi ya fainali, alafu mnamkompea yule na Diarra. Jamani mtukome, yani kuanzia leo nikisikia mtu anamkompea Diarra na ule ushubwada, naua, napiga ngumi mpaka naua. Matusi.
Ni matusi kumbe.
Diarra anafanya save za kibabe, tunampiga mtu Algeria goli moja tunashinda Yanga. Ana save hadi penalti. Kipa wao yule anafanya vitu gani vya ajabu ajabu jana? Anafungwa magoli yani kama bora angemchukua hata Manula.
Ni jana tu. Bora
Wangemweka hata Manula jana, angewasaidia, sio yule kipa. Hamna kipa pale.
Mozo.
Pale hamna kipa.
Lakini ndo Spider yule wa Simba.
Hakuna spider yule buibui. Yule buibui.
Kwa kusema asifananishwe sasa.
Kuna tofauti ya spider na buibui. Spider mkubwa kashiba, buibui wale wanaotanda katika manyumba wale. Sasa yule buibui
Kwa kauli yako kubwa nataka kusema kwamba asifananishwe Diarra kwa kama
asifananishwe Diarra na Camara. Na kingine nachowaambia Watanzania na waambia wana Simba, hii ni mechi ya fainali, mmepigwa chuma mbili first leg. Msitegemee kama hizo zinakuja kurudi huku. Hii ni fainali, chuma mbili unapigwa home and away. Simba anapigwa home and away. Baraka Yanga naongea, nimeweka ili bleach ili nifanane na Waarabu RS Berkane.
Simba.
Nimeweka bleach nifanane na Waarabu RS Berkane. Simba anakufa nje ndani. Nje ndani, anakufa nje ndani. Mimi nikiwa nampakata JKT hapa, namfundisha jinsi gani ya kucheza gwaride, namfundisha yule mtoto wao, msemaji wao anaopewa pewa posho yule, anaopewa pewa ongo yule CEO wao, namfundisha namna gani wanaume mabingwa wanavyocheza. Wewe subiria uje ukandwe. Na Waarabu wanasemaje? Achagui.
Kama mmepanga Zanzibar tutawapiga huko, kama mtapanga Benjamin Mkapa tutawakanda huko. Mpira dakika 90 na mpira ni quality ya watu walikuwepo uwanjani. Angalia quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba na mchezaji wa wapi wa Berkane. Angalia timu ya Simba, angalia timu ya Berkane, utaona tofauti ni kubwa. Kuna mtu anaitwa Kamara huyo katikati midfield ya mpira, anachukua hapa, kuna makena hapa kule.
Golu huyo.
Achana na watu wale, wewe unaona watu kama wale utawakuta wapi?
Kwanza tujamuona jana.
Umemwona katolewa sabu. Na wewe alafu nimekwambiaje kila mimi nawaambiaje yule Mpanzu ni mchezaji wa kawaida, yani wa kukimbia kimbia.
Maona Abula Mutale.
Sasa akakutana na watu ambao huwezi kukimbia kimbia, watu wanakupigia pasi kule kule, utakimbia na nani? Wewe unakimbia watu hawakukimbizi, utakimbiaje? Muangalie ndugu yenu beki yule, anaitwa nani, Hamza yule. Kila mechi kubwa anakimbia, mechi na Yanga kakimbia, alivyoona zinaanza kuwa nyingi tu. Yaani yule akishaona goli chuma zinaanza kuwa nyingi, anajivunja. Jana akajivunja, anakimbia, anaforce ubeki bora.
Ngoja akaivunja.
Ana ufosi ubeki bora. Kajivunja jana, hajaumia chochote. Alivyoona chuma mbili tu danda dakika 15, kaona hapa kuna saba hapa. Kaamua huyo akimbie.
Mdogo mdogo.
Sasa mambo yale mpaka lini? Afu mnamuita beki bora, mnamfanisha na Dickson Job, unamfanisha na Bakari Nondo Mwamnyeto, Eli Kapitano, unafanisha na Ushubwada ule. Mtu anakimbia big match.
Kwa kusema usifanishe mabeki wa Yanga na
Msifananishe jamani vitu vya ovyo ovyo. Mabeki wa Yanga ni ukuta wa kibabe. Yaani kama ukuta basi kuna ukuta mmoja huko unaambia, unajua uko wapi huo ukuta?
wapi huo?
Upo China huo. Na kuna ukuta upo Berlin pale Ujerumani. Hiyo ndo unaizungumzia ukuta wa Young Africans. Sio hawa.
Mchezo.
Watu wanakimbia mechi rafiki yangu. Mimi nawaambia kabisa, ile timu inatia aibu ya taifa. Mama, naomba hawa watu wakienda Zanzibar kwenye mechi yao wapandishiwe nauli. Bakhresa Azam Sili nauli iwe laki. Hiyo ni faini. Bakhresa na Azam TV na Azam Marine ile. Ekeni nauli laki. Hawa wameliaibisha taifa.
Ya nini ya kuzaibisha zaidi?
Wametiwa chuma mbili na ndege ya mama. Wamekula mafuta ya serikali bure. Wamekula yani, oya, wamekula pesa za serikali bure. Leo inaniuma hawa. Yanga sisi tukipewa ndege tunafanya vitu. Wewe unapewa ndege unaenda kurukaruka.
Fanya haki.
Hebu ngoja kwanza nishushie na Elton.
Hebu shushia kwanza. Haya tuendelee sasa. Ishashuka hiyo.
Ishashuka. Na uzuri kwamba wakati nashuka nasikia ndani moyo unaniambia goli naziona mbili zinashuka zile hivi.
Kwa JKT hizo.
Oya, goli za Kolo kapigwa jana usiku. Mimi JKT namshona goli tatu hapo hapo. Namshona goli tatu hapo hapo. Wananchi njoeni Tanga raha. Jamani wewe nakukumbusha hapa mimi nyumbani kwetu.
Ya kwenu eh?
Hapa mimi nyumbani kwetu Baraka Yanga.
Kwa sijui.
Hapa ni kwetu. Yaani mimi hapa natamba kokote. Kwanza hakuna jiji zuri Afrika hii kama Tanga, hakuna. Niambie mji ulepangiliwa umenyooka kama Tanga, niambie. Lami zinawekwa Dar es Salaam juzi. Umeona? Hii ndio Tanga bwana. Tanga ni raha. Kwa hiyo hawa tumewaleta huku kusudi. Hili inaitwa mtumbwi wa vibwengo. Yaani sawa sana Muni katafuta loji moja kali, afu kamweka mtoto. Ndio mimi nimeona nimechagua kwenye mikoa mikoa. Nikamwambia mwana FA, sawa, Umi Mwalimu, niandalie dimba hilo la Mkwakwani Stadium. Hapa ndio kuna timu ambayo miaka nenda miaka rudi haijawahi kushuka daraja, Coastal Union. Hiyo ndio timu yangu ya nyumbani. Ukitoa Young Africans, hiyo ndio timu yangu ya nyumbani, Coastal Union. Hajawahi kushuka daraja hawa wanaume. Tangu miaka na kombe la ligi wanalo, unajua hiyo habari?
Unajua.
Unajua? Sasa hapa ndio Tanga. Kwa hiyo yule JKT tumemleta uwanja wa nyumbani. Yanga hapa yani Yanga hapa Tanga kama nyumbani. Sisi tukiwa hapa tunatamba ni nyumbani kabisa.
Sasa Baraka, kwa kumalizia unaenda kusema.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja jamani, mpira msiochukulie kama hivyo mnavyochukulia kimasiala masiala. Umepigwa goli mbili, ukumbuke zile goli mbili ni za fainali. Wanayanga tumekuja hapa na magari 50. Ali Shabani Kamwe msemaji wetu kaandaa magari 50. Tumekuja na msafara, hatuna jambo dogo. Na umeona Tanga nzima imejaa na Dar es Salaam. Oya, loji zote zimejaa Tanga. Mwanangu ananipigia Ignasi Masawe Nyinda pale. Ananiambiaje? Oya mwanangu, nimeuza zote, rumu zote. Hii ni wanayanga wanaonesha. Kwa hiyo ukitaka raha kama hii, ukitaka tu utangaze mkoa wako, waambie tu Yanga, njoeni mechi yenu mcheze huku. Hii ndio Yanga kubwa kuliko unaojua wewe.